Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya, hapo hapo inatosha. Kichwa cha somo tulicho nacho kinasema nguvu za Mungu zinazojifunua wakati tunapomwabudu Mungu. Kichwa cha somo ambacho Mungu ametupa kinasema nguvu za Mungu zinazojifunua wakati tunamwabudu Mungu. Kwa wale ambao walikuwa hawajaandika, lakini kama ulipata neema ya kufika, nadhani uliandika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nguvu za Mungu zinazojifunua wakati tunamwabudu Mungu. Ikiwa tunasoma, Mungu anasema na sisi kwa hili somo. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa na msisitizo kwamba kumwabudu Mungu ndani yake sio kuimba kwa nyimbo za sifa au nyimbo za mapambio. Tunaenda pamoja. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Nguvu za Mungu zinazojifunua wakati tunamwabudu Mungu. Msisitizo tulionao sio kwamba tunapoimba tukutane na nguvu za Mungu. La hasha. Isipokuwa tunapokuwa tunaimba tukutane na zaidi ya nguvu za Mungu. Na hatuna msisitizo kwamba kumwabudu Mungu ni kwa njia ya uimbaji. Najaribu kuweka msisitizo kwa wale ambao hatukuwepo katika siku ambazo Mungu ametupa. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini tuna msisitizo mwingine ya kwamba unatoka kwenye kitabu cha Yohana sura ya 4:23 kwamba wakati muda ni huu, saa ipo nayo inakuja, waabuduo halisi watamwabudu Bwana katika roho na kweli. Kumbe sio kumwabudu Mungu tu, isipokuwa tunapomwabudu Mungu tumwabudu katika roho na kweli. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Msisitizo mwingine tulionao kwamba tunapoenda mbele za Mungu tuone katikati ya kumwabudu Mungu, katikati ya kumwabudu Mungu tuone nguvu za Mungu zinajifunua, sio tu tumwabudu Mungu peke yake. Na ikiwa kumwabudu Mungu ni kutoa heshima mbele za uso wa Mungu, ni kwenda kwa maombi ya kumtukuza au sadaka za shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Kumwabudu Mungu ndani yake maana yake ni kwenda kumpa heshima ambayo kikawaida hakustahili kwa wakati, kwa kuwa unapitia kwenye changamoto na hajafanya kitu kwenye maisha yako, kwa sababu kumwabudu Mungu ni sheria katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Nilikupa mfano kwamba mbinguni kuna wazee 24, hawahitaji magari, hawahitaji farasi, hawahitaji nyumba, lakini hukaa na kumwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na nilikwambia wanapokuwa wanamwabudu Mungu, nguvu za Mungu zinatoka kwenye kiti cha enzi. Yohana anazidi kufunuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Na kadri Yohana anapozidi kufunuliwa, wazee wale wanne wenye uhai wanazidi kuimba mtakatifu unastahili. Kadri wanapozidi kuimba, Biblia inasema ya kwamba wale wazee 24 wanainama mbele za Mungu, wanaona viti havifai tena. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa msisitizo wetu, tunapoenda mbele za Mungu kwa maombi ya kumtukuza, ndani ya kuabudu, nimekwambia ni maombi au sadaka au kutumika chini ya nguvu za uso wa Mungu, kutaka Mungu ajifunue kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaja kanisani lakini sio kumwabudu Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa kuna namna ambayo shetani anaweza akapanda kitu ndani ya mtu, akawa ni mtu anakuja kwenye ibada, kwa sababu ili shetani apande kitu ndani ya mtu lazima kuwe na mlango katika ulimwengu wa roho. Hivyo shetani akipata nafasi ili afunge namna ya kumwabudu Mungu ndani yako, maana yake anaruhusu mlango ambao ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho anaachilia ile roho ya malalamiko ndani, kunung'unika. Petro anaandika kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro, maandiko anasema kwamba tusiwe watu wenye kulaumu, malalamiko. Amen.
Maana yake katikati ya malalamiko, nilikupa mfano wa kutafakari siku ya juzi jana kwamba unawezaje kulalamika kati nyumba unayokaa Mungu analipa kodi, biashara unayofanya Mungu anakusaidia, unalalamika na uko ndani ya muujiza. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli walilalamika katikati ya neema iliyoachiliwa ya chakula cha miaka 40 jangwani, lakini wanalalamika, wanakumbuka vitunguu saumu, wanalalamika, wanataka nyama katika visiwa vya Masa na Meriba. Maandiko yanasema wakamlalamikia Musa. Musa akaenda mbele za Mungu akasema watu hawa wanalalamika. Maandiko yanasema ya kwamba Musa akaambiwa nenda kaseme na maneni na mwamba utatoa nini? Maji. Maandiko yanasema Musa akaenda kupiga maji. Kwa maana hiyo malalamiko yalikuja kuzaa roho ya uasi katikati ya wana wa Israeli. Nisikilize, Biblia inasema kwamba dhambi ni uasi. Hivyo afanyaye dhambi anatengeneza roho ya uasi ndani yake. Kwa roho ya malalamiko iliposhuka katikati ya wana wa Israeli ikasababisha mpaka Musa kulialifu neno la Mungu, akaenda kinyume na mapenzi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa zile nguvu za Mungu zilizojifunua katikati ya Musa, Musa amepanda mlimani, nguvu za Mungu zilikuwa juu yake, wivu wa Mungu uliokuwa juu yake. Nilikufundisha habari ya wivu wa Mungu tunapomwabudu Bwana. Musa alipokosana na Mungu wakati anacheza na mwamba, maandiko yanasema alipoenda mbele za Mungu, Mungu akamua. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa tunaenda sawa sawa. Maana yake wivu wa nguvu za Mungu ulishuka ukakaa juu yake. Maana yake wivu hutokana na hasira ya Mungu au neema ya Mungu inapoachiliwa juu ya mtu. Ikiwa neema, maana yake wivu wa Mungu unakaa juu yako, unakupa baraka. Ikiwa hasira, maana yake unapata pigo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuambia hivyo, nilikuwa najaribu tukumbushane kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka kwenda kuzungumza siku ya mwisho ya leo ambayo Mungu ametupa habari ya Roho wa Mungu anavyohusika katika kuabudu. Tukiwa tumebeba maana ile ile kwamba kuabudu sio kuimba tu. Tunaweza tukaimba tunamwabudu Mungu, na tunaweza tukaimba hatumwabudu Mungu. Nikakupa msisitizo kwenye kitabu kile cha Kutoka sura ya 20 kwamba msiabudu miungu mingine ila mimi. Katika amri moja ya Mungu, msiabudu miungu mingine ila mimi, wala kuvitumikia kitu chochote kilichoko juu ya nchi au mbinguni, juu dunia, juu mbinguni. Msiabudu wala kuchonga sanamu na kuvitumikia. Lakini tuna msisitizo unaotoka kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 17 ule mstari wa 28, habari za Musa, Paulo alipofika kwa Wathesaloniki katika sehemu ya Wareopago, maandiko yanasema alipofika wakakuta madhabahu yao imeandikwa kwa Mungu asiyejulikana, for the unknown God. Maandiko yanasema ninyi mnamwabudu Mungu msiyemjua. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize vizuri. Katika ulimwengu wa roho, ili ujue kitu gani unachokiabudu, ni lazima Roho wa Mungu ahusike katikati ya ibada ambayo unafanya kuabudu. Roho wa Mungu ndio hutufunulia na hutuonyesha njia ipasayo. Nisikilize. Kitabu cha 16 cha Yohana sura ya 16 mstari wa 13. Roho wa Mungu katika Kristo Yesu anazungumza ndani yake. Biblia inasema hivi. Mtu mmoja atusomee. Kitabu cha 16:13 Yohana. Biblia inasema atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa sababu hatanena kwa shauri lake, lakini yote atakayoyanena atasikia na kuwapasheni habari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake Yesu Kristo anatoa ahadi ya kati ya maisha yetu, ili atakapokuja yule Roho wa Mungu wa kweli Atufunulie. Na Biblia inasema Roho wa Mungu hataruhusiwa kusema, ila atakayoyasikia atasema. Kwa hiyo usije ukamdharau Roho Mtakatifu, kwa sababu anachokisema sio cha kwake, kimetoka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Roho wa Mungu anapofanya kazi ndani yako, hafanyi kazi kwa sababu ana nguvu, kwa sababu yeye sio nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Roho wa Mungu sio nguvu, ila akikaa ndani yako anafanya impartation, na zile nguvu hazitoki pasipo ruhusa ya Mungu. Ndivyo Biblia inasema. Hatanena kwa shauri lake, lakini yote atakayosikia atanena na kuwapasheni habari. Maana yake kuna uhusiano mkubwa kati ya kumwabudu Mungu unapoenda mbele za Mungu na uunganisho wa Roho Mtakatifu katikati ya ibada, kwa sababu Roho Mtakatifu ni mojawapo ya mdhamini wa Agano Jipya. Bwana Yesu asifiwe. Ukitoa mdhamini mojawapo ambao ni damu ya Kristo ambayo ilimwagika, maana Biblia inasema na Yesu Kristo na mjumbe wa Agano Jipya na damu yake ya kunyunyiza inenayo mema kuliko ile ya Habili. Kwa maana ukitoa uwepo wa damu ya Kristo ambayo imefanyika kuwa mdhamini wa Agano Jipya, kuna mtu anaitwa Roho Mtakatifu ndani yake. Kwa sababu Biblia inasema naye Yesu, naye Mariamu alipoonekana na mimba, maandiko yanasema ya kwamba Yusufu akaazimu kwa siri ya mwache, lakini katika ndoto Mungu akamtokea Yusufu akamwambia usiache hiyo mimba, kwa sababu ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Nisikilize, maana yake chanzo cha Kristo kilikuwa ni Roho Mtakatifu. Maana yake Yesu si peke yake, ila ndani yake yuko Roho Mtakatifu, kwa sababu ndani ya hiyo damu kuna uhai wa mtu. Sasa uhai wa damu ya Yesu sio wa Kristo, ni wa Mungu. Yesu anasema hivi kwenye kitabu cha 17 Yohana kwamba Mungu, na lile jina ulilonipa nimewadhihirishia ulimwengu ili liwalinde. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ndani, katikati ya lile jina la Kristo analifunua Yesu kwamba lile jina ulilonipa maana yake sio la kwake. Bwana Yesu asifiwe. Isipokuwa Mungu alimwadhimisha, akamtukuza, akamkirimia jina lipitalo kila jina, ili katika kila hilo jina kila goti lipigwe na ndimi ikiri kwamba Yesu Kristo ni Mwokozi. Sasa katika hilo jina kuna nguvu za Mungu zinatenda kazi, na haziwezi kutenda kazi kwa sababu mdhamini wake yupo. Unaelewa tafsiri ya mdhamini? Kwenye taasisi, iwe taasisi ya dini, unapoenda kufungua kufanyaje, kuna kitu kinaitwa bodi ya wadhamini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake wale wanakaa nyuma yako na mbele yako, kwamba popote ambapo utakosea au kutatakiwa kuonyeshwa kitu chochote ambacho unafikiri huna maelezo ya kutosha, basi wao watawajibika kwa niaba yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hiyo ndio maana Yesu utamuelewa anasema hivi, Mungu ninaomba hawa watu ulionipa nami nimekupa. Kitu cha kwanza anasema hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ili wakujue wewe kwanza Mungu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza wakujue wewe Mungu wa kweli, na kwamba mimi ni mwana wako uliyenituma ulimwenguni. Alafu akaenda na lile jina ulilonipa nimewapa na kuwadhihirishia ulimwengu. Jina la Mungu halijaja kwa matangazo, lilipokuja likafunuliwa. Ndio maana lilipofunuliwa linatenda kazi, kwa sababu kitu hakiwezi kutenda kazi kama kimefichwa, hakina kutenda kazi, kwa sababu kazi hutokea baada ya nguvu kufanyika. Kwa hiyo jina la Yesu lina nguvu ya kutenda kazi. Kwa hiyo halitendi kazi hivyo hivyo, kwa sababu anasema hivi, Baba, naomba watu ulionipa wawe na umoja kama mimi nilivyo na umoja na wewe, na ninaomba hiyo ni Yohana 17 au ni maombi Yesu aliomba kwenye Yohana 17:1 na kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Anasema na ninaomba kama mimi na wewe Mungu tulivyo na umoja, ninaomba na hawa wawe na umoja. Lakini pia hayo ni maombi Kristo anaomba, Na hajaenda kumwaga damu bado. Biblia inasema akaomba kwamba na ninaomba tukae ndani yao. Alafu akamwambia Mungu, ninaomba tena tukikaa ndani yao na wao wawezeshe wakae ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ili sisi tufanye kazi pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kama Mungu akikaa ndani ya mtu, Kristo akakaa ndani ya mtu, na Roho Mtakatifu akakaa ndani yake, kwa sababu udhihirisho wa nguvu za Mungu ulikuwa hujadhihirika kwa namna ya kawaida kwa jinsi ya mwili. Ndio maana Roho Mtakatifu, sio nguvu za Mungu hazikuwepo duniani, ila zilitakiwa zije zisidhihirike kwa jinsi ya mwili kama ilivyokuwa zamani, zije zidhihirike kuanzia rohoni, watu wamwamini Mungu pasipo kuona vitu, watu waanze kuamini. Ndio maana akasema akija sasa yule, mimi naondoka, lakini kwanza kabla sijamwaga damu nitahakikisha mimi na Baba tunakaa ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe. Ili atakapokuja yule Roho wa Mungu, sikiliza, kazi ya Roho wa Mungu ni kuja kumfunua Kristo duniani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo, hii inatokana na kitabu kwamba hatanena kwa shauri lake. Maana yake anakuja kwa maagizo ya Kristo. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Maana yake Roho Mtakatifu anapoanza kutenda kazi, haji kwa shauri lake wala hadhihiriki hivi hivi, isipokuwa amekuja duniani kwa maagizo ya Kristo ili afanye kazi sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Roho wa Mungu ndio muasisi wa ufalme wa Mungu duniani. Ni muasisi, mwanzilishi wa ufalme duniani. Kabla ya kuumbwa misingi, Roho wa Mungu alikuwepo juu ya uso wa dunia. Kwa haikumpa shida kuja duniani, isipokuwa alikuja kwa maelekezo. Sasa hatafanya hivi hivi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana Biblia inatuonyesha ile roho ya Mungu iliyokaa juu ya uso wa vilindi vya maji. Tunaenda sawa sawa. Ilikuwa ikifanya kazi peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mfumo wa Agano Jipya, Biblia inasema hatafanya sasa kwa shauri lake, kwa sababu aliumba akasema iwe nuru, ikatokea. Sasa Mungu sio kwamba amepunguza nguvu za Mungu ndani ya Roho Mtakatifu. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Isipokuwa amegawa nafasi za utendaji katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nafasi ya kiti cha enzi cha mkono wa kuume haikuwepo mbinguni. Haikuwepo mpaka pale Kristo alipotaka kutumwa na alipokubali. Biblia inasema Mungu ndio akamwazimisha. Maana yake alipewa ufalme. Nisikilize, Yesu akapewa ufalme akiwa mbinguni, sio baada ya kumwaga damu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana jinsi hii Mungu alimtoa mwanawe pekee ili kila mwamini asipotee. Alafu Yohana Isaya anasema kwenye kitabu cha 9:6 kwamba na uwezo wa kifalme uko juu ya mabega yake. Maana yake uwezo wa kifalme haukuwepo baada ya kumwaga. Sio kwamba baada ya kumwaga damu ndo akapewa uwezo wa kifalme. Maana yake alipokubali, ambao sio alifunua Paulo kwamba alipokuwa mtii naam mpaka mauti ya msalaba, maana yake kule kule mbinguni akapewa kiti cha enzi mkono wa kuume. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake Yesu ameshuka tayari ni mfalme. Ndio maana akawaambia wakina Herode, mimi ni mfalme. Wakaanza kuleta shida, maana yake ndani tayari yuko mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna nafasi kubwa katika utumishi tulio nao, katika biashara tulizo nazo, katika neema ambayo Mungu amefunua katikati ya maisha yetu. Kuna muunganiko kati ya utumishi, kati ya kumtumikia Mungu, kati ya kumwadhimisha Mungu, kati ya heshima tunazompelekea Mungu na Roho wa Mungu. Nisikilize, ngoja twende hivi kwanza. Ukiomba sawa, pasipo kuwepo na Roho Mtakatifu katika neema ya Kristo kwa Agano Jipya, sawa, kitu kinachotokea ni sawa, unataka kumuona rais, lakini haupo Ikulu wala hufahamiani na mtu yoyote ambaye anaweza akakupa connection, lakini wewe unasema tu huko nataka kumuona rais. Kwa sababu gani? Mstari wa Wa sura ya 8:16, kadhalika naye Roho Warumi hutuombea kwa Mungu Baba, maana hatujui kuomba ipasavyo. Bwana Yesu asifiwe. Manake maombi yasiyokuwa na Roho wa Mungu, ibada isiyokuwa na Roho wa Mungu haifanyiki ipasavyo. Ndio tafsiri yake. Biashara isiyokuwa na Roho ya Mungu ndani haifanyiki ipasavyo. Kama kuomba ambako ni kuomba ndani yake kumejaa kuabudu Mungu, kumtumikia, kumpa heshima, kumtukuza hata kama hajatenda. Tunaambiwa tukienda mbele za Mungu pasipo Roho wa Mungu hatuombi ipasavyo. Maana yake utumishi tulio nao, huduma tulizo nazo, biashara tulizo nazo, ndoa tulizo nazo, kama ndani yake hazina Roho wa Mungu haitaenda ipasavyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima ujue kumpa heshima Roho wa Mungu. Nisikilize. Heshima ukimpa Roho wa Mungu hazipokei. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukimpa heshima Roho wa Mungu kiprotoko, kibibilia, anapeleka kwa Yesu. Yesu anamtukuza Mungu, Mungu anaachilia nguvu, anazirudisha kwa Roho Mtakatifu, zinapita. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Neema ya Mungu katikati ya Roho Mtakatifu inayoachiliwa ndani yetu. Kwa maana hii inadhihirika endapo umempa heshima, unamtumikia katika kweli na umeuachilia moyo wako tayari mbele za Mungu. Neema ya Mungu inashuka, inajifunua kwako kwa sababu umempa heshima Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kazi ya Roho Mtakatifu ni kuchukua udhaifu wetu na kutuombea mbele za Mungu. Maana yake ni kwamba mbele za uso wa Mungu Roho Mtakatifu amechukua nafasi kubwa kwenye maisha yetu, akijua kwamba huyu ndio nina uwezo wa kuomba naye ipasavyo, wa kufanya naye huduma ipasavyo. Kadhalika Roho wa Mungu hushuhudia pamoja na sisi ya kwamba sisi si tu wanadamu, Bwana Yesu asifiwe, lakini tu watoto wa Mungu. Sio Biblia inasema kwamba Roho wa Mungu hushuhudia pamoja na sisi ya kwamba sisi tu watoto wa Mungu. Maana yake ni kwamba anapokuwa yuko ndani ya mtu anakufunua mbele za uso wa Mungu, kwa sababu Roho wa Mungu ni jicho la Mungu ndani ya mwili wa mtu. Kwa maana hiyo hamjui miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu ambalo Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Tafsiri ya hilo andiko ni kwamba Roho wa Mungu ni jicho la Mungu ndani ya mwili wa mwanadamu. Kwa Roho wa Mungu anakufunua. Ndio maana katika utendaji wa karama za rohoni kuna karama ya mafunuo. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja ili uelewe kidogo. Wakorinto wa kwanza sura ya 12 nafikiri. Injili ni kama maji, usipooga utayanywa. Kama kuna mtu amefika tusaidie kusoma
Wakorinto wa kwanza 12 mstari
mstari wa kwanza.
Biblia inasema, basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za Roho sitaki mkose kufahamu.
Nataka usikie kitu ambacho nilikuwa nakielezea kwamba Roho wa Mungu au Yesu Kristo. Yes, twende mtumishi.
Basi ndugu zangu, kwa habari ya roho ya habari ya karama za Roho Sitaki mkose kufahamu. Mwajua ya kuwa
Mlipokuwa watu wa mataifa.
mlipokuwa watu wa mataifa mlichukuliwa kufuata sanamu zisizonena kama mlivyoongozwa. Kwa hiyo nawaarifu ya kwamba hakuna mtu anenaye katika Roho wa Mungu kusema Yesu amelaaniwa, wala hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu. Basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti ya huduma, na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote.
Umeona hicho kitu? Rudia hapo.
Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ndo anatenda kazi sasa katika wote. Ndio maana karama zinatokana na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huduma kutokana na Kristo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu akasema sentensi moja, kazi nizitendazo mimi, kazi ya utume, ya unabii, walimu, injilisti, uchungaji, nanyi mtatenda na zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana yake ni kwamba mkiwa ndani yake atajifunua kuachilia huduma ndani yako. Na huduma ziishi tano, sawa? Huduma ziishi, huduma ziko nyingi. Ushemasi ni huduma. Tuenda sawa sawa. Ushemasi ni nini? Kuna mtu tu ana roho ya ukarimu, lakini ndani yake haiwi karama tu, inakuwa ni huduma ya ukarimu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwingine ana huduma ya uimbaji. Bwana Yesu asifiwe. Ndio roho wa Mungu kwamba atanena yale ambayo mimi sikuyanena. Ndio hivyo. Kwa hiyo hapa na mimi ningatengeza Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuna huduma za aina nyingi, isipokuwa zilizosemwa ni hizo. Bwana Yesu asifiwe. Maana Kristo akikaa ndani yako anaachilia huduma zake. Roho Mtakatifu anakuja, anapachika karama ili azisaidie huduma kutenda kazi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inasema kazi hizo zote hutendwa na Mungu. Kwa hiyo ni lazima ujue kumpa Roho Mtakatifu heshima katikati ya ibada unayomfanyia. Lazima ujue kumpa Roho Mtakatifu nafasi. Kumpa Roho Mtakatifu nafasi sio tu kunena kwa lugha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kunena kwa lugha ni maneno, na ufalme wa Mungu hauwi katika maneno, bali katika nguvu za Mungu. Hii Paulo anasema, narudia, ili imani yenu isijengwe juu ya maneno ya hekima za kibinadamu, ila katika nguvu za Mungu. Kwa kunena kwa lugha ni maneno, isipokuwa yale maneno ukunena katika roho yanaachilia nguvu juu yako. Yakiachilia nguvu juu yako, Biblia inasema ya kwamba unafanyika kuwa shahidi wa Kristo. Maana yake yanaenda kufungua mipaka. Kwa sababu ili uwe shahidi ni lazima Roho Mtakatifu afungue mipaka ndani yako, ambayo ulipokuwa ukifanya biashara, biashara zinakataa. Kadhalika hivyo hivyo utajua kwamba anenaye kwa lugha anaijenga nafsi yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anenaye kwa lugha anasema na Mungu. Kwa kunena kwa lugha sio nguvu, isipokuwa unaponena kwa lugha katika roho unaachilia, unapandilizia nguvu za Mungu zinakaa juu yako. Zikikaa juu yako manake zinaondoa mipaka. Nisikilize, walipokuwa wakianza kunena kwa lugha kwenye kitabu cha pili cha Matendo ya Mitume, maandiko yanasema watu wakashangaa. Manake zile lugha zilipokuja zilikuja kuondoa mipaka, zilikaa na nguvu juu yao, zikaanza kuruhusu roho ya watu kuingiliana. Maana walinena Kiebrania, wakanena Kiingereza, maana Fanyika shahidi kama bado kuna mipaka, utashindwa kuvuka kwenda ng'ambo. Yesu anasema nikaenda. Kuna kisiwa Yesu alienda, lakini ni kisiwa ambacho kipo Galatia. Akasema nikaenda nikiwashuhudia. No, Paulo, ile injili ya kweli. Maana yake Roho wa Mungu alifungua mipaka. Na kuna andiko anasema Paulo kwenye kitabu cha Wakorinto kwamba ninaomba Mungu unifungulie milango ya injili. Maana yake mipaka ya injili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake Roho wa Mungu anapokuja juu yako, anaenda unapokuwa sasa. Hapa tumetokea mbali. Chanzo kumwabudu Mungu katika roho. Unapomwabudu Mungu katika roho, maana yake ni kama unaomba au kama unatumika kwa nafasi yote. Biblia inasema kila siku nasema haya maandiko kwamba amtumikiaye Mungu kwa nafasi ya ushemasi anajipatia daraja zuri kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anapoangalia kanisani haangalii nabii. Sema amen. Sema amen. Haangalii mwinjilisti. Mungu anaangalia anatumika sawa sawa na mapenzi ya Mungu katika roho, katika kweli. Maana muda ni sasa nao upo. Waabuduo halisi watamwabudu Bwana katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Mungu haangalii mtume. Ndio maana mimi naweza nikahubiri nikawa mtu wa kukataliwa. Soma Biblia. Biblia inasema upo uwezekano tena 100%, sio 99, kwamba ukahubiri na ukakataliwa. Simple. Lakini Mungu alishaona, Yesu aliona maandiko akasema, lakini wengine wanasema Baba, tulitoa pepo. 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 Ulitoa pepo. Mbele za uso wa Mungu anasema ulitoa pepo. Anasema tokeni watenda dhambi si wajui. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama kuna kitu kipo ndani yako, kumtumikia Mungu sio kuimba tu, sio kuwa shemasi, sio kuwa mchungaji, sio kuwa nabii. Unaweza ukatumika kwenye biashara unaofanya, lakini katika hiyo biashara unamdhihirisha Mungu. Nisikilize, kuna mtu mmoja mama anaitwa Dorcas. Sawa sawa. Dorcas alikuwa ni anashona nguo. Basi. Sawa sawa. Alikuwa sio pokea gari wewe, utapokea gari. Kuna nyumba naona, sijaona vizuri lakini naona kama nyumba. Alikuwa sio hivyo. Sawa. Akiamka asubuhi mama watu, Biblia inasema alikuwa amejaa matendo mema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amejaa matendo alafu anaenda hekaluni anaomba, akitoka aenda kwenye cherehani. Petro anatoka na viraka vyake. Petro maana hatujui kama aliendelea kukaa na mke wake, maana Biblia haimtaji. Katoka na kanzu lake limechanika, anafika Dorcas, nishonea hapa sina hata 100. Dorcas mama watu anafanyaje? Anashona. Bwana Yesu asifiwe. Unajua nini Mungu anataka juu ya maisha yako? Anataka katikati ya kitu unachokifanya kimdhihirishe Mungu. Kikishamdhihirisha Mungu, anajifunua katikati ya hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukawa unauza matunda, unaweza ukawa unafanya biashara ya namna yote. Siongelei kwa habari ya huduma, nisikilize utanielewa. Kwamba unaweza ukawa unafanya kazi ya namna yote, lakini katikati ya kazi unayofanya inamzalia Mungu matunda. Ndio maana Biblia inasema zaeni, fanyeni kazi inayozaa nini? Matunda. Maana yake ndani yake, maana yake katika hiyo kazi itengeneze matokeo ambayo ndani yake Mungu ana mbegu zake. Maana yake tunda ndani yake iko mbegu. Ile tunda ndani yake kuna mbegu, ili zile mbegu zinapotoka zizae sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa katikati ya kazi unayofanya hakikisha Mungu anapata nafasi. Watu nijibu swali. Je, sasa mimi nauza miogo, nifanyaje ili nimuone Mungu sasa kwamba hapa ndo namwabudu Mungu kwa njia ya kuuza miogo? Nisikilize. Kwa maana hiyo, kwa sababu hiyo, Mungu hufanya kazi na wale wampendao, ndio hao walishikao jina lake. Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake yote, na hayo mengine mtazidishiwa. Mtu hawezi kuabudu miungu miwili, atampenda yule atamwacha huyu. Katikati ya biashara ya miogo, hakikisha unampa Mungu nafasi.
Amen.
Maana yake ikitokea jambo linalohusiana na Mungu, usiwe na beria. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kule ndiko kumruhusu kufanya kazi na Mungu katikati ya biashara ulionayo,
Amen.
katika utumishi wa kuuza miogo barabarani. Maana yake Mungu anaachilia nguvu zake. Nilikwambia jinsi nguvu za Mungu zinavyoachiliwa katikati ya watu wanapomwabudu Mungu. Maana yake unapomwabudu Mungu katikati ya biashara hiyo ya miogo, umemtukuza Mungu na unampa Mungu nafasi ya kwanza. Kwa sababu ili Mungu umpe nafasi ya kwanza, lazima awe tegemeo lako.
Amen.
Hawezi akafanyika kuwa nafasi ya kwanza wakati kuna mtu unamwangalia kwanza kabla yake. Lazima yule unayemwangalia kabla yake atafanyika Mungu kwako kabla ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama una mume mwenye mshahara, hata kama una mchumba mzuri na ana hela nyingi, lakini kitu cha kwanza muangalie Mungu. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Unapompa Mungu uhai kwenye huduma, unapompa Mungu uhai kwenye biashara, katikati ya hiyo biashara maana yake kuna nguvu, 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 nguvu za Mungu zinashuka, zinajifunua kwenye hiyo biashara. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo Mungu atasema kusi itoe na kaskazini itoe, wale mali yote ya gizani Bwana itaifunua katika jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neema ya Mungu ndani yako ni kubwa mno, ni kubwa mno. Mungu akisema na wewe jambo lolote kwa wakati wowote. Si mnautaka Ukristo? Mimi nahubiri Ukristo.
Amina.
Baraka za Ibrahim ndio formula zake. Amen.
Amina.
Kwamba Mungu akikwambia jambo lolote wakati wowote ukajua kweli ni Mungu, haijalishi mazingira gani ambayo unafanya hilo jambo au unaenda kukabiliana na hiyo changamoto kwa namna ipi, hakikisha kama ni Mungu amesema fanya, kwa sababu ndani ya ile sauti ya Mungu kuna nguvu za Mungu. Kwa sababu ukisikiliza sauti, maana yake umempa heshima Mungu, na ukimheshimu Mungu kama vile Baba nilivyokutukuza nami nitukuze, maana yake ukimheshimu Mungu anakutukuza. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda sawa sawa, watumishi wa Mungu. Kwa hiyo hakikishe kama huna sababu ya namna yoyote usiache kuja kanisani. Kama huna sababu ya namna yoyote usiache kutoa sadaka. Kama huna sababu ya namna yoyote mtumikie Mungu.
Amen.
Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Unapofanya kazi ya Mungu kama sisi ambavyo tunafanya, usiwe na tegemeo la kitu kinaitwa fedha. Sema amen. Sema amen. Sasa katika ulimwengu wa roho Paulo alifunua siri. Unajua Biblia ni siri. Akasema hivi, maana shina la mabaya yote ni kupenda. Unaelewa shina liko katikati ya nini? Ya mti. Sawa? Maana yake lina uwezo wa kukaa katikati ya maisha ya mtu. Maana yake likamzuia Mungu kufanya kupita. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa kuwa ni ubaya, lazima shetani atapita, kwa sababu Mungu hakai katikati ya dhambi. Kiwango fedha isiwe na nguvu kwenye maisha yako kuliko Mungu. Kwa sababu ili upate baraka za agano sawa sawa na makusudi yaliyowekwa katikati ya agano, Ni lazima ujue kutembea na Mungu katikati ya hilo agano, haijalishi katika jaribu lipi. Kwa sababu mjinga anapotukanwa sio kuvunjiwa heshima, isipokuwa anapotukanwa mtu anatengenezewa heshima. Tunaenda sawa sawa, kwa sababu katika ujinga ule wako watakaomhurumia, watamfadhili. Aibu ndiyo inayotengeneza heshima. Bwana Yesu asifiwe. Ili Mungu atengeneze heshima katikati ya maisha yako, ni lazima ufikie mahali umewaambia watu unajenga alafu hawaoni nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni lazima upitie hatua ambayo unaona kuna ukame unakuja, kuna maneno yanakuja. Yale maneno yanapokuja, wewe endelea kumtukuza Mungu. Isikupe shida watu wanapokuacha, wenzako ulioanza nao wamefanikiwa, wewe bado. Kwa sababu unaweza ukaona wamefanikiwa, kumbe hawajafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda pamoja watumishi wa Mungu. Wewe isikupe shida. Kinachotakiwa, kaa na Mungu katika agano. Kaa na Mungu kwenye agano. Kwamba Mungu ulishaniambia mimi, umeniita. Uliniambia Mungu nikutumikie. Inachotakiwa, tulia na Mungu kwenye agano. Iko baraka itakuja ifukute mahali pale, wala hakuna mtu tena ataweza kukunyanyua katika jina la Yesu. Kwa sababu unaweza kukaa katikati ya watu wenye heshima. Sawa? Unaweza kukaa katikati ya ikulu. Nilikwambia jana. Lakini kama Mungu anataka upate jaribu la njaa ikulu, kila ukienda kula chakula anakuambia kimeisha. Kwa sababu hazuiliki na ikulu. Unanielewa sawa sawa? Kwa hiyo kwa maana hiyo utanielewa sasa wewe ambaye huna hela. Unaweza kukaa na watu wenye hela wasikupe hela. Unanielewa? Kwa sababu sio wachoyo. Mungu anakupima moyo. Biblia inasema anachunguza moyo na viuno. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nilikwambia, najaribu kusummarize, naenda kumalizia kwamba kuna majaribu, si kila jaribu ni baya. Majaribu mengine ni mazuri. Yanakuja kwa amani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sio kila jaribu utaugua, sio kila jaribu sio utavamiwa. Kuna jaribu Mungu anakupima na kukupa baraka. Haujasoma Biblia? Watu walipopewa baraka wakatukuka. Amen. Anakupa hela au Mungu anakufungulia mipenyo. Sasa katika hiyo mipenyo Mungu anataka kuona, je, huyu ataendelea kuniabudu? Ataendelea kunitumikia? Ataendelea kuniheshimu kama mwanzo alivyokuwa anaenda kanisani kuomba? Ataendelea kutoa sadaka hizo kama mwanzo alivyokuwa anatoa sadaka? Mungu anatafuta heshima ikae juu ya maisha yako, na vizazi vyako vyote vitaitwa vimebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni haki yako mbele za Mungu kumdai Mungu kama unafanya hivyo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wameelewa kila ambacho Mungu amesema na sisi? Lakini kitu cha mwisho, tunapomtumikia Mungu tuondoe roho ya mazoea. Amen. Ondoa roho ya nini?
Ya mazoea.
Roho ya mazoea. Kwa sababu kitabu cha tatu cha Wagalatia kinazungumza habari jinsi walivyorogwa. Amen. Walipiga yalienda nini? Vizuri. Lakini ghafla wakarogwa. Kurogwa maana yake roho ya ukengeufu ikakaa katikati yako, ikaachiliwa na yule mwovu. Usije ukampa nafasi shetani. Kwa sababu gani? Mungu anasema nitatoa hazina zenu za nini? Za gizani, za kwenu. Unajua zinatoka wapi? Za kwetu zinatoka wapi? Ni kwa sababu adui alichukua taji. Taji ni zawadi. Kwa aliichukua. Kwa sasa Mungu anakuambia atafanyaje? Atakurudishia. Kwa sababu ilikuwa ni nini? Ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Usimpe shetani nafasi katika vitu vya msingi. Amen. Amen.
Amen.
Kuna wagonjwa? Ndio, wapite mbele. Mimi nipungue, Na mtu kichwa chake mishipa yake haiko vizuri.
Wewe uongezeke,
Kama kuna mgonjwa apite mbele au ana shida ya namna yoyote.
mimi nipungue,
Oh.
wewe uongezeke,
Ukiwa umekaa msisimame, mpumzike kwanza.
uongezeke Bwana,
Nasubiri watu nije niombe pamoja nao. Unapokuja mbele, amini Mungu yuko katikati ya maisha yetu na katika madhabahu hii.
uongezeke sana, mimi nipungue, wewe uongezeke,
Ndiyo Bwana. Hatustahili kuongezeka, aongezeke Bwana kwanza.
mimi nipungue, wewe uongezeke, mimi nipungue, wewe Bwana, wewe uongezeke, uongezeke, uongezeke Yesu, uongezeke, uongezeke sana, mimi nipungue, wewe Bwana, wewe uongezeke,
Yes. Ndiyo Yesu. Baba, katika jina la Yesu,
mimi
ninatuma nguvu ya Mungu ijidhihirishe mahali hapa. Kwa sababu hiyo Mungu umepata heshima mahali hapa.
wewe
Ninatuma nguvu ya Mungu ufunguliwe kuanzia sasa.
mimi
Pokea nguvu za Roho Mtakatifu zipite. Pokea nguvu za Roho Mtakatifu zipite katika jina la Yesu. Unajua wewe unatakiwa uongeze speed ya kuomba kwa sababu shetani amekamata utayari katika ulimwengu wa roho. Unatakiwa huduma ya uombaji ikae ndani yako kama mwanzo. Baba, katika jina la Yesu, ninaachilia roho ya neema na kuomba sawasawa na Zekaria 10:12. Mungu ataachia roho ya neema na kuomba ikae juu yako. Naweza kurudi. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ishara hizi zitaambatana na wale waaminio kwa jina langu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
kubwa zaidi ya
Jesus, nguvu za Mungu zipite kwenye miguu. Roho yoyote iliyokaa katikati ya hiyo miguu, upako wa Roho Mtakatifu upite. Ninatangaza kufunguliwa kwa jina la Yesu. Kama kuna mapepo, nguvu za giza, toka achia maisha yake, toka achia, toka achia. Nguvu za Mungu zipite. Ninakufungua, pokea uzima ndani yako, uzima ukae ndani yako. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninatangaza uzima katikati ya maisha ya mtumishi wako kwa jina la Yesu. Nguvu ya Bwana ipite, ipite. Ninaachilia uzima ukae ndani yako. Tatizo hili lisitajwe tena. Pokea neema ya uzima ukae ndani yako. Hutaona hilo tatizo tena. Ukae na Mungu, umshike Mungu sana.
Kufanya unaweza
Ninaondoa matatizo ya kurithi katika jina la Yesu Kristo hai. Ninatangaza upako na nguvu ya Mungu ya kuwafungua kuanzia sasa.
zaidi ya
Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima kwa jina la Yesu.
unaweza,
Amen.
unaweza
Ndio mtumishi.
oh zaidi
Kanda rabashete kere masata ya manda rabashete. Wonda bakati ya basekere boshata ya pa. Yeba patapashikia. Neema ya Bwana ikae juu. Neema ya Bwana ikae juu. Nguvu za Bwana zikae juu yenu. Upako wa Roho Mtakatifu. Mungu akapata heshima ili ajifunue katikati yenu. Katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Jesus.
zaidi ya niomba
Ninatangaza Onekane tena. Rehema ya Mungu ipite katikati ya maisha yako, ipite katikati ya uchumi, katikati ya huduma. Ninaachilia
Unaweza.
maji ya uzima. Uninyunyiziaye maji
Uninyunyiziaye maji
wakati wa ukame.
wakati wa ukame,
Simama kwa miguu yako. Ndio.
uachi ninyauke, ona kupenda.
Aachi unyauke. Jesus.
Uninyunyiziaye maji wakati wa ukame, uachi ninyauke, ona kupenda.
Yes. Yes. Ondoka mara moja.
Uninyunyiziaye
Ondoka mara moja. Ondoka mara moja.
wakati wa ukame.
Ondoka mara moja.
Endelea kumwabudu Bwana.
Toka.
Uachi ninyauke, ona.
Toka. Toka kwa jina.
Imba tena, uninyunyiziaye
Ninatuma mshale wa moto. Haya, kwa mshale wa moto, kwa mshale wa moto, kwa mshale wa moto, kwa mshale wa moto.
maji
Pokea nguvu za Mungu zipite ndani yako.
wa
Pokea nguvu za Mungu zikae katikati yako. Pokea nguvu ya Mungu ikae katikati yako.
uachi
Ninaondoa hiyo pepo katika jina la Yesu. Toka, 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 toka. Toka mwachie. Toka mwachie. Toka mwachie.
nakupenda,
Toka mwachie. Toka mwachie. Toka mwachie. Toka mwachie.
kupenda,
Achia, achia, mwachie. Mwachie.
nakupenda, nyunyizi
Mwachie. Natangaza kufunguliwa katika jina. Ninaachilia miali ya moto.
tena nakupenda,
Naachilia miali ya moto. Kila mtu anayekugusa akutane na nguvu ya Bwana.
nakupenda Bwana,
Asante. Naachilia nguvu ya Roho Mtakatifu ikae juu yako na neema ya Bwana katika jina la Yesu Kristo. Nguvu za maombi zizidi kukaa ndani yako katika jina la Yesu. Amen.
Sema tena kama mti
Ninatuma nguvu ya damu ya Yesu. Pepo la kudhoofika, pepo la kupoza, pepo la kupoza lililopandwa ndani yako, mikono yako na hivi, ukiwekewa mkono uliopoza, ninatuma nguvu, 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 nguvu.
Twende wote kwa pamoja. Nakupenda. Paza sauti yako, mwambie Bwana.
Pokea uzima.
Tuimbe mnyunyizi.
Amen.
Uninyunyiziaye maji. Wote kwa pamoja.
Wakati